Nimekuja kufanya ziara ya kukagua ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam. Ukarabati unaendelea. Tulikopa fedha kutoka Benki ya Dunia, tukasaini mkataba na China Harbour ili aweze kutujengea magati 8, likiwepo gati maalum kwa ajili ya meli za magari ambalo tumelipa jina la Roro Base, lakini pia magati mengine 7. Mkandarasi anaendelea vizuri na kwa mujibu wa mkataba anatakiwa kukamilisha kazi hii mwezi wa 10 mwaka 2020, maana yake ni mwaka huu. Mpaka sasa mkandarasi ameshakamilisha mpaka geti namba 4. Kwa hiyo magati yaliyokamilika ni 5. Lile la kupakulia magari, lakini na magati mengine 4 ambayo tayari sasa hivi yote yanafanya kazi. Lakini Mamlaka ya Bandari Tanzania, na kutokana na uwezo mkubwa wa mkandarasi China Harbour, amekabidhiwa magati ya mwisho 3. Hapa tulipo ili ni gati namba 7. Gati namba 7 limekuwa na godown. Godown ambalo limekuwa linatumika na mfanyabiashara maarufu anajulikana kwa jina la Impala, ambaye anafanya kazi ya ana mikataba na watu wa madini Zambia, Afrika ya Kusini pamoja na DRC, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Huyu anabeba kopa, anaileta mpaka kwenye godown hili, anaifanyia consolidation. Kwa wanakatavi consolidation maana yake ni kukata vipande vidogo vidogo na kuingiza kwenye makontena ili hao makontena yaweze kuingiza kwenye meli, alafu waende wakafanye biashara. Leo nimekuja hapa kukagua, lakini pia nimekuja kwa sababu nilitoa maelekezo kwamba hili godown sasa livunjwe ili mkandarasi aweze kukamilisha kazi yake. Nimeshukuru, nimekuta tayari mizigo inatoka na wameniahidi kwamba kopa iliyobaki mpaka saa 10 itakuwa imekamilika na umeme unaondolewa ili godown nalo livunjwe. Mkandarasi hao wamepewa eneo lote kwa ajili ya ujenzi na akamilishe kazi itakapofika mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba sasa mkandarasi anafanya kazi kwenye gati namba 5, gati namba 6 na ameshaanza partly upande wa gati namba 7. Na hili godown katika muda wa wiki moja ili jengo halitakuwepo, ili mkandarasi sasa awe huru kufanya kazi eneo lolote. Ukarabati wa bandari ya Dar es Salaam chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi inayosimamiwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli unaendelea vizuri na nyinyi ni mashahidi. Na Benki ya Dunia hiyo imetupatia fedha tena, na tayari tunakaribia kusaini mkataba. Mkandarasi huyo huyo China Harbour ameshinda kwa ajili ya kufanya dredging kwenye mlango wa bahari ili aweze kuupanua pamoja na kuongeza kina tuende kwenye mita 15 ili sasa meli kubwa ziingie moja kwa moja mpaka bandari ya Dar es Salaam. Bandari yetu inakuwa kubwa, tutakuwa hatuna haja ya kufanya transshipment ambapo meli kubwa inakuja nchi ya jirani alafu vidogo vidogo vinabeba vinaleta hapa. Ni kuongeza gharama kwa mlaji, ni kuongeza gharama kwa mfanyabiashara. Baada ya ukarabati huu pamoja na ukarabati wa njia ya kuingia reli meli, ina maana kwamba meli kubwa zitatoka Ulaya, zitatoka Asia, zinakuja moja kwa moja na mizigo mikubwa mpaka hapa. Na hivi ninavyozungumza kuna meli tayari, kuna shipping line ambazo tayari wameshaanza kuingiza meli moja kwa moja kutoka Ulaya. Kwa hiyo ndugu zangu, Tanzania sasa hatui tegemezi tena baada ya ukarabati huu mkubwa unaofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tunaliondoa hili godown kubwa hili, lakini kwa sababu Impala ni mfanya biashara wetu mzuri, tayari tumempa godown jingine hapa temporary, lakini tumeshamwallocate godown la kudumu pale Ubungo. Kwa hiyo biashara yake haitasimama, anaendelea kufanya kazi. Tunaendelea kupanua bandari yetu, kuikarabati, lakini wakati huo huo na biashara hazisimami, tunaendelea nazo. Juzi nilitoa taarifa kwamba Wakati mwanzoni bandari hii inajengwa, gati namba 1 na namba 2 lilijengwa kwa grant ya Wabelgiji na wakatuomba, ndio tukalegeza masharti kwa serikali ya Rwanda na Burundi. Lakini sasa hayo magati namba 1 na 2 hayapo kwa sababu ni serikali inayoongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli imekopa hela kutoka Benki ya Dunia na kwamba ni Watanzania watakaolipa hiyo hela. Kwa hiyo ile waiver ya dola 152 tunaenda kwenye kikao tuweze kuiondoa. Kwa hiyo kila mtu atalipa dola 500 anapopita kwenye barabara za Tanzania. Na ninaandaa waraka sasa hivi kabla hatujakaa kikao, magari ya Rwanda ambayo yatapewa hiyo waiver ni yale ambayo yanakuja kubeba mzigo bandarini. Nimeyaona magari yana usajili wa Rwanda wanakwenda kuchukua mkaa Ngaka, wanapeleka nchi za jirani, alafu wanaenjoy waiver ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo kama Rwanda walisajili kwa ajili ya hiyo kitu, natoa waraka magari yatakayosamehewa na wale wote wanaochaji TANROADS, magari yote waendelee kuchaji dola 500, kasoro yale tu ya Rwanda ambayo yanaingia kuja kubeba mzigo hapa bandari ya Dar es Salaam. Na huo waraka na utoa wiki ijayo. Lakini tunakwenda kufanya kikao na serikali ya Rwanda ili sasa hiyo dola 152 tuwe tumemalizana nayo, kila mtu atalipa katika viwango vinavyotakiwa. Ndugu zangu wanahabari, nimekuja kufanya ziara hii, lakini wakati huo huo nakuja kutambua kwamba gati namba 4 limeanza kufanya kazi, limekamilika, ukarabati umekamilika. Kwa hiyo tumeongeza capacity kwa sasa. Ili eneo ambalo tumekarabati sasa, mpaka sasa meli 4 zinaweza zikadoki na kupakua mzigo kwa wakati mmoja.